Naacha kuyaona, nikifumba macho naanza kuyaona. Hey, kulikoni? Kabidi nianze kukemea, toka pepo kwa jina la Yesu. Nikatoka moja, karudia kwa mara ya pili, toka pepo kwa jina la Yesu. Nikatoka la pili, la tatu nikakemea, toka pepo kwa jina la Yesu, halikutoka. Nikarudia kwa mara ya pili, toka pepo kwa jina la Yesu, halikutoka. Nikarudia mara ya tatu, toka pepo kwa jina la Yesu, ndo likatoka, kulingana na idadi yao, utatu. Kama sisi tuna utatu katika Mungu, wao nao wana utatu katika Mungu wao, Shetani au Ibilisi au Lusifa, wao wana utatu wa maombi yao. Kama sisi tunafunga na wao wanafunga, wanafungishwa tena, wao wanapewa adhabu wakikiuka mafungo yao. Yesu atusaidie. Ina maana kama nisingeoneshwa yale mapepo, ilikuwa nifie hapo hapo. Makusudi ya Mungu kunileta Mpimbwe yangeishia hapo hapo barabarani hapo. Lakini kwa kuwa tuna Mungu mkuu kuliko Freemason, tuna Mungu mkuu kuliko mizimu. Mungu wetu ni mkuu kuliko Freemason, mizimu na majini na uchawi na uganga. Mpe utukufu kwa kumshangilia. Rikishiki pira bosara bakishiki. I dread. Ana uwezo mkubwa. Nilipokuwa napita, nikapita salama, nikaenda kubeba mahindi na punda, nikarudi salama. Nikawa nimesahau. Baadaye zikapita siku nyingi, ndio nikakumbushwa kwamba unakumbuka ile. Nikamshukuru Mungu kwa jinsi alivyonipigania. Shuhuda namba 2. Wakati niko hapo Maduru, Mungu akaanza kunielekeza kwamba atatoka Masabo hapa, atanitangulia kwenda huku. Akinitangulia kwenda huku, ataenda kufanya kazi ya Mungu huku. Alafu mimi nitamfuata baadaye kwa nyuma, nitaenda mbele sana, nitaenda kukuta kimto na kivuka, alafu ndo nafanya kazi ya Mungu kule ng'ambo ya mto. Sasa nikashangaa Fipa ndio anaenda kule tena. Nikasema hii nayo inakaaje? Au sio Mungu sasa? Au aliyenionyesha sio Mungu au? Likanichanganya. Baadaye nikaja kuona tena kweli Masabo ametoka hapa ameenda pale pale alipokuwepo Fipa. Nikasema hii ramani ndio yenyewe. Na baadaye nikaenda kumvuka Masabo, nikaenda vile vile alivyonielekeza Mungu. Kumbe ni kweli kuna limto huko, mimi sikulijuaga, nilikuwa sijawahi enda huko. Na Bwana aliniambia nenda Malendi. Wakati niko hapo Maduru, anasema nenda Malendi. Ikabidi nimwambie mchungaji Kamwela. Mchungaji Kamwela akawa ananiambia, Kachele, wewe nakupeleka Ruchima na kufungulia tawi pale, huku nina maono ya parish huku. Akawa na maono yake huko huko huko, tufungue matawi mengi. Akaona na mkataa. Hapana mchungaji, mimi huko siendi. Sasa ile kwake ikakaa mbaya, ikakaa vibaya. Yeye ameseti kwamba ninafaa kufunguliwa tawi Ruchima na alafu tuwafungulie na wengine na wengine, alafu baadaye Maduru iwe parish, alafu nakataa tena. Hakujua, akafikiri nakataa ili mradi. Kumbe Mungu alikuwa amenielekeza kwenda hivi. Yesu atusaidie. Baadaye ndo ikabidi muda nikachelewa. Nilivyochelewa nikaharibikiwa vitu vingi sana hapa Maduru, nikaishiwa vitu vingi na kidogo mtoto afe. Ndo sasa mchungaji akasema, mchungaji Kamwela akasema, wewe ni Yona, sikutaki hapa tawini. Hapa nimeshaona maisha yako ni ya kiona Yona. Toka hapa bwana, nenda huko ambako Mungu amekwambia uende. Alafu baadaye nikaenda. Huyo ndio Mungu anayesema vinatendeka. Haleluya. Huyo ndio Mungu ambaye alikuwa akiwaelekeza watu wana wa Israeli, watu wa zamani. Hajaacha, ndiye anayetuelekeza hata leo. Yule aliyewaelekeza wanafunzi wa Yesu wakati fulani wakapungukiwa watendakazi, wanaomba Mungu kwa kufunga, anasema nitengeeni Barnaba na Sauli baada ya maombi ya kufunga kwa ajili ya kazi yangu. Haleluya.
Ndiye tunaye mpaka sasa. I drist ripeshetete rodia I redevenet king radabasho I pretelerosi. Yupo riteshe kenemanda, yupo ndiye anayetuongoza hata leo, ndiye anayetuelekeza kurubusanira tiredeshe. Tembea naye, ishi naye, umefundishika, umekuwa, umepevuka, elekezeka ili umtumikie Mungu kwa pale ambapo anataka umtumikie. Anataka umtumikie kwa uimbaji, tumika. Anataka umtumikie kwa kwenda huku na kule kuhubiri, tumika. Amekufanya utumike kwa huduma, kipawa na karama ipi? Tumika. Israeli chiriderodai iliheteserida konokosatashi airidерerarodi hiridesredikste irideramonda. Acha ukaidi eredeseridibriteserdapanopo soloboriandabonda. Asante Yesu. Wakati ndo tuko kwenye mkutano mkubwa wa ndani hapa Majimoto, siku moja tukakusanywa hapa kanisani hapa, tukaanza sawa, ilikuwa ni kwenye ibada, tuko hapa tunaimba tunaimba tunaimba, zinaimba kwaya. Kwaya moja ilipoimba, Roho Mtakatifu akaniambia hiyo iambie ikajisafishe. Mungu awabariki sana, nimeona mko vizuri, mnafanya vizuri sana. Kwaya ile siwezi kuisahau, mnafanya vizuri sana. Mungu awabariki sana, yaani mmeimba vizuri mno. Na ukiona kwaya ambayo Mungu hasemi nayo, ina maana imejichafua ikaisha, yaani hakuna utukufu wa Mungu kule. Wamebaki wanaimba kama nyimbo za Kisukuma, ina maana wapo wapo tu, Mungu hapokei utukufu wa nyimbo zao. Riti shikiti biso lomuru ya ndabakasha ritabakusharimundi his defeated apotiseria. Iko hivi, unapomwimbia Mungu lazima aisiverede kisika, lazima utukufu ule unatwaliwa kwake moja kwa moja, kumtukuza, kumsifu na kumwinua, na anatikisika kwamba nani amenigusa? Anaona ni wewe umemwimbia. Haleluya! Tunamshukuru Mungu kwa uwezo wake mkuu namna hiyo. Endeleeni kukaa vizuri ninyi waimbaji niliyowaambiaga kipindi kile, labda hamkumbuki, mimi siwezi kusahau, nawakumbuka sana. Roho Mtakatifu akasema kawaambie wajisafishe. Mnajua mlikuwa mmejichafua kwa namna gani, na niliwapa kukusanyika ili mkafanye security kuona uovu unatokea wapi kwenye kwaya yenu, nani anaichafua kwaya, ili kwaya yenu itengenezwe isiwe inaimba kama wasanii wa kidunia, lakini iimbe kwa utukufu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Harabasakarabakusharibo rite shakoremunda ai pridizenha satabokotia atisaraiti eri deseridaso ukotaiza. Ukiona kanisa Mungu hasemi nalo, ina maana lishajichafua likaisha mpaka mwisho, kimebaki tu ni chama vile, kama vile CCM na Chadema vinapigana kampeni. Ruburi ndalamanda. Mungu tunaye iselebrate eteseti sukusta afasinha, sio kama vyama hubifeti fried anamonia kotisa tupo tasayarodi ili hetese yupo na anapanga ujumbe we pray asito by iza wikenda sasa kuhitesa kila wakati, kila siku zijazo za ibada, Mungu anawakuwazia mema, anapanga ujumbe, analeta chakula kikufaacho ili uwe mkubwa kiroho, upevuke na ufikie utu utimilifu, ili akutumie vile anavyotaka kutumia. Haleluya, haleluya! Mpe Mungu utukufu, mtukuze na kumshangilia. Ramako shataramakusika sharabohina kitebeseke kata satai. Sehemu fulani nilivyoenda kuhutubu huko, kakutana na kwaya pale maeneo yale, sitayasema, haifai kusema maeneo yale. Ile kwaya ilikuwa inaimba inafanya vizuri kuliko parishi, kuliko yoyote parishini, yaani yenyewe ndio ilikuwa namba moja kwa uimbaji mzuri kiparishi. Sasa ikafika mahali fulani ikajivuna, rukushukuria inijeteseridati KTZ, kikundi chochote cha watumishi wa Mungu kinapostawi na kudumu vizuri, wistetete kirila isitete kisipoangalia hubrudi heneha horanazati hukikriti teserati hutoka katika njia nyofu ya ikweta ya Mungu hurilinde wakabaizi roteteso wakabaki wanajiongoza kwa akili zao na maarifa na elimu room hasi na Mungu anakuwa hayuko hapo logo siriana kitebeso. Tunamshukuru Mungu sisi kwa kuwa Mungu yuko pamoja na kanisa la Majimoto. Nimesema kuna kipindi fulani alitoka mtu wa Mpanda kuja kusema mambo ya hapa ili tuendelee kustawi. Tunaye Mungu, tumshangilie Mungu ambaye anatujali watu wa Majimoto. Asante. Kwaya hiyo ya sehemu fulani ilifanya vizuri, ikaonekana iko bora katika parishi na ikawaiwakilisha parishi kwenye matukio mbalimbali. Ikajiona basi kwa kuwa imestawi, imefaa, ikajiona yenyewe ndio yenyewe. Yaani unapoona ni amani na salama, uharibifu ndipo unapokujia ghafla. Kuwa makini. Ndipo walipojivuna uhite sevidi kise kiti sita. Kumbe zile hali za kujivuna na kujitutumua na kujiona, kumbe ndio ubunguzi, ikabunguliwa, katoa kinyimbo ambacho hakina sifa kwa Mungu. Angalieni sana waimbaji, Mungu ndiye anayesifiwa, si ridero dabokosa, si kitibisetepo, si kitu kingine, sio kusikiliza kiki muziki, nini nzuri mnaita biti nzuri, ngoma nzuri, ndio hiyo hiyo mnaseremuka nayo, ni sawa, lakini maneno yanayotamkwa yanampa Mungu utukufu au? Na nilipowaelekeza kuwakosoa kwenye nyimbo ile kwamba hii haina utukufu kwa Mungu, hii haimpi Mungu utukufu, hebu jaribu kwa kuigiza, umweke Yesu pale, umweke na shetani pale, alafu uone nani atatingisha kichwa baada ya kuimba nyimbo hii, nani atatingisha kichwa mara nyingi kuliko mwenzie. Ikaonekana ile nyimbo anayeweza kutikisa kichwa mara nyingi ni Ibilisi, lakini Yesu hakuna nafasi pa kutikisa. Lakini ni nyimbo ambayo imeimbwa mara kadhaa, mara nyingi, na wanaserebuka vizuri na nini zake zile biti zake zimepigwa vizuri. Ritishikikiribosekebo na masakaya. Nilipowaambia orisiteya lord yizerihete sasa, wakanitweza wakanidharau robo siri na mangozi. Mungu akasema hii ni nyanya iliyooza. Akawa niliposikitika, Mungu akasema hii ni nyanya iliyooza. Kwani akina mama wanaponunua nyanya nyingine zimetoboka toboka zimeoza, wanatupa? Ikaonekana hawatupi, wanachambua tule tulichooza wanatukatakata na kututupa, lakini vile vizima wanaungia. Maana yake ile kwaya isifungwe, isipokuwa iendelee kutumiwa hivyo hivyo. Lile baya niliache, lakini zuri ndio nilipokee katika nyimbo ile. Kama vyote haviingii, basi hiyo nyimbo yote niweke pembeni. Maana mkuu wa sifa na muziki alitaka hata aifungie ile kwaya kwa kutokuwa na nidhamu. Rubusaya komori andabosa itibret saya. Uwe na nidhamu kitebesa, fanyeni vizuri. Group to start for pai ni hela lodi, mtavuna kwa wakati isipred hela da mero desai, msipozimia mioyo haizileti brixtivo. Umefundishwa mara nyingi kidizeribo ora nazadi itiseti, umefika hapo ni hakuti iselete maana idas kontaploti. Maana yake Mungu anataka umfanyie kazi kutokana na elimu uliyopandikizwa na ubiri wengi na wafundishaji wengi. Hit seed brit set botatisa katipo kuzana hata mti itizre isiridekona hata isore mti usiozaa hukizo na hata unatupwa na unang'olewa, unakatwa na kutupwa nje. Ribiseta wasakata kingalat inheladas unaharibu hata ardhi, maana hauzai. Itiseti kila unaozaa unasafishwa na kutiliwa mbolea na kuthaminiwa. Kurubusirianda. Wewe kama mti zaa matunda. Umefundishwa, unafikiri ni bure. Maana yake ni kwamba baada ya mafundisho, mafundisho yale yatoe matunda, yatoe matokeo chanya. Ailideverodasa koromori.
Yandabakusha rupusakutarabokoshande. Mungu ndio mwalimu mkuu, ametoa elimu ili umzalie matunda. Amen.